La mwisho ni mapambano yetu ya rushwa. Ili jambo la kwa jambo ambalo kwa namna moja au nyingine linaibebesha mzigo peke yake TAKUKURU. Na TAKUKURU ikibeba peke yake itakwama. Kwa kuwa rushwa haina dini wala haina kabila na haina taasisi. Kwa baadhi ya maeneo unaona kuna kazi zinakwama, lakini wanaohusika ni miongoni mwa watu ambao wamehodhi hizo nafasi. Mtakumbuka hivi makaribuni tulikuwa tunahangaika, mtu wa kwanza tulimkamata akiwa na milioni sio 32, si ngapi, yule wa kwenye sekta ile ya afya. Alivyobanwa mwenzake akatoa taarifa zingine zikafika milioni 152. Kufuatilia mnyororo zikaenda kufika mpaka milioni 330. Kwa hiyo jumla karibia milioni 600. Ilikuwa ya moto kweli ile kesi na tukatoa maelekezo. Lakini si rasmi na taarifa hatua zilizofikiwa. Kwa sasa ni taarifa ambazo zikitoka kwenye public tunakuwa tuko serious kweli kupambana na rushwa. Sasa mwisho wake haijulikani inakuwa imeishia wapi. Kama watu hawajui mwisho, kusema tu wote wale ni wala rushwa tu, au mwisho inakuja kwa hiyo ni siasa tu. Sasa nitamani tutengeneze mahusiano ya vyombo vyote, lakini pia tusikubali kuwa na mtu miongoni mwetu anayetuhumiwa na rushwa taasisi yote ya kwamba hawa nao wote wamekula rushwa. Hilo jambo ningetamani sana kuwaomba. Kwa amefika hatua kule kwa RPC kule anaweza akaenda kumtafuta, bwana wewe mtu wa TAKUKURU njoo ndugu yangu hapa. Mimi taasisi yangu anayenisumbua hapa ni huyu. Kila faili likija malalamiko nayo yapokea ni huyu ni huyu. Sasa sina evidence za kutosha. Hebu tumia vyanzo vyako unisaidie. Kama ni uhamiaji hivyo hivyo, bwana huyu ndio anaongoza kutoa vibali. Yaani isifike hatua mtu TAKUKURU akija anaonekana adui. Alafu the whole chain mnatafuta namna ya kumprotect yule mtu. Matokeo yake sasa kunakuwa na msigano kati ya taasisi na taasisi. Alafu jamii huku inabaki nasema jambo la rushwa hili bila hela. Sasa unapata swali la kujiuliza, nyinyi angalau mna kidole gumba huku kwenye ulipaji wa kodi, huku kwenye weight and measure kuna nini kinatokea? Huku kwenye upande si wa wavuvi kwenye nini? Maana kwa shangaa watu wakawa wananufaika zaidi na mfumo unapokuwa na changamoto, kwa sababu ni mkakati, na kila baada ukashangaa tu mfumo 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 mfumo. Kwa hiyo nilitamani sana pia wakuu wote wa taasisi hizi tuwe bega kwa bega na TAKUKURU katika mapambano ya rushwa. Tukiwaacha peke yao watakwama, tukilindana tutakwama, na madhara yake ni makubwa sana kwa wananchi. Hivi kweli leo Arusha tunaweza kupokea na kuikubali kuwa sifa yetu sisi ni ya watu kutorosha na kupitisha madawa kulevya? Kwa tukifanya kazi kama timu nzima, jeshi na intelijensia yake, uhamiaji wanayo, polisi wanayo, ofisi ya rais wanayo, maana yake haiwezekani akapenya huyo mtu na akafanikiwa kuitumia hii fursa ya. Kuna kipindi kwa napata taarifa ya kwamba hata madini yanapelekwa kwa pikipiki na watu wanavusha ng'ambo ya pili na wanaenda kuuza kule. Kwa hata operation ya madawa kulevya inaweza kabaki tu na kituo chetu kile cha kamishna ya kupambana na madawa kulevya, wakabaki peke yao. Lakini kumbe tukifanya kazi kama collective tuna uwezo wa kujikuta stori za madawa kwenye mkoa wetu ikawa ni historia, na huwezi kukuta madawa ya kulevya yana nguvu kama hakuna rushwa, na hasa kwenye mpaka wetu wa Namanga. Sio jambo rahisi sana kwamba madawa yanapenya.
Siku moja tulipata taarifa hapa tukaanza kuisikiliza tukasema. Sasa fikiria mtu mpaka anafika hatua unamwambia nenda sehemu fulani, anasema huko siendi. Fulani namfahamu, fulani namfahamu, tushampa taarifa fulani na akafanya 1 2 3 na sisi tukakamatwa tukawekwa ndani. Huko haturudi. Kama wewe hutaki Makonda, tunaachana na hii biashara kutoa taarifa za wauza unga. Sasa biashara hii ina watu wengi wanaonufaika nao, lakini haiwezi kuwa vita ya mtu mmoja. Siwezi kusema mimi nitapambana na madawa peke yangu, siwezi. Lazima tufanye kama timu. Kwa hiyo nitamani kwenye eneo la rushwa linabeba mambo mengi. Tuwasaidie TAKUKURU kuwabaini watu tulionao kwenye taasisi zetu na kuwaripoti. Au hiyo huwa haiwezekani? Utakuwa unamchoma? PGO inasemaje? Saidiane basi jamani. Saidiane ili tuweze kutoka kwenye, kwa mfano nilimwambia RPC kafanya mabadiliko pamoja na sehemu ya Muliet nafikiri. Ni kituo kimoja ambacho kinalalamikiwa. Lakini sasa huku makamanda wengine wanavijua vituo vinavyo lalamikiwa. Wanawajua na watu ambao chanzo. Mimi tamani huu mwezi wa 7 huu, kabla hatujaenda kufanya operation kule mtaani, tufanye operation ndani yetu. Yaani ndani yetu kama kuna mtu hamiaji anatuchafua, sisi wenyewe taarifa, jamani, huyu bwana hapana. Sisi wote tunataka hela, lakini sio hela hii. Mambo yakienda hivi tutafika mahala wote tutakuwa tumepoteza heshima yetu. Kama kuna mtu ndani ya TAKUKURU na yeye ni sehemu bana, huyu bana kila akikamata faili mambo hayaendi. Yaani tamani sisi wenyewe kwanza tufanye mkakati wa kusafishana ili tuwapate watu ambao ni waadilifu sana. Kuna kipindi hapa, kuna kipindi ilifika hatua TRA wakiomba msaada kwa kwenda kuwakamata watu wanaokwepa kodi na kutengeneza bidhaa fake. Kuna wengine hawapewi taarifa in advance kwamba kesho kutwa tuna 1 2 3. Inabidi waviziane, waitane siku ya tukio, kwa sababu wakitoa taarifa mapema tu habari imeharibika. Sasa kwa nini ifike hatua hiyo? Kwamba taasisi nyingine inataka msaada lakini haiwezi kuwapa taarifa in advance. Inataka iwape taarifa baada au masaa machache kabla ya tukio. Kwa hiyo ni tamanio langu la kwamba tuweke mkakati wa kwetu ndani yetu kwa kusaidiana. Yaani hapa nataka tutengeneze familia moja. Hapa wakuu wetu wa brigedia hapa na timu yake wanayo mawazo. Polisi wanayo mawazo. Uhamiaji wanayo mawazo. Lakini finally sio fire, sio ofisi ya rais wanayo mawazo. Kubaliane. Kwa siku moja tumekaa kikao kimoja hapa, nikawa napewa taarifa kwamba hata watendaji wetu wa kata ambao ni vyanzo vya migogoro, ziko taasisi zingine wanajua kabisa kwamba pale kuna shida kwa fulani. Sasa wanamwambia nani ili ya act kuitoa hiyo tatizo? Milango huku imefungwa, milango huku imefungwa. Kwa tukifungua hiyo milango itatusaidia zaidi kupata taarifa nyingi zaidi. Kabla raia hajasema, kumbe hata sisi wenyewe tunaweza tukasaidiana tukalikwamua hilo jambo. Nitamani haya sio yamekuwa matatu au nimezidisha? Okay. Ila sasa ameweka vizuri kwamba tufanye na sisi operation ya ndani, yani ndani kwa ndani. Sawa mzee wa uhamiaji? Yani huko kwako huko na wewe mwenyewe unakaa unasema hivi timu nilionayo hii inaniwakilisha? Hivi huku kwangu hakuna kelele kweli? Kwa sababu unajua moja jambo muhimu sana ni kutokuziba masikio ili usisikie yale ambayo ni mapungufu ya taasisi yako. Kwa sababu sisi tunategemea kwenye vyombo vyetu tukikaa vizuri, huku kwingine huku tunaenda vizuri. Kwa sababu nyinyi ndio mnaweza kutusaidia hata bana sikiza bana pale, nafikiri huu mradi ili uende vizuri mlitakiwa mfanye 1, 2, 3. Yaani kwa lugha nyepesi, mimi na Rasi tunawategemeeni sana nyinyi kuongoza mkoa. Tunawategemeeni nyinyi sana kutatua changamoto. Tulifanya kikao siku ile na polisi, nikawa nawaambia tukiongeza usimamizi wa sheria bila kumtaja mtu. Unajua kuna tabia moja, polisi anaambiwa bana huyu mtu kafanya kosa 1 2 3, hebu kachukue hatua. Badala ya kwenda kusema bana makosa yako ni haya kwa mujibu wa sheria, anaenda kusema RPC kanituma. Yaani hapa ni RPC tu, vinginevyo jambo wala sina shida na wewe. Si kama ameshakutana na hizo story. Anaenda kuvishwa kiongozi, yani OCD anabebeshwa ubaya, aonekane yeye mbaya kwa utaratibu wa kusimamia sheria. Sasa tafika kipindi hata kwenye madawa huko anasema tafuta tu namna, si jamaa na kwa watu wakali kama sisi nafika hatua sema bwana wewe sikiza, ongeza kiwango. Nafikiri yule jamaa unaweza kumpoza kwa kiasi hiki. Yaani wewe ukali wako unatumika watu kutengeneza namna ya kupiga hela. Alafu mwishowe wanamwambia sasa ngoja tuone tukajaribu lakini kiwango chako hiki kidogo sijui kama atakubali. Na kwa sababu yule mwananchi hana access ya kukufikia, wanarudi tena wanasema bana mzee kagoma, inabidi tuende ndani. Sasa huku tunabebeshwa mambo ambayo kwa nini mtu asiende akasimamia kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Trafiki akusimamisha barabarani, ukitoka pale ukapelekwa mahakamani, pale unashtakiwa na Jamhuri ya Muungano. Haijalishi yule trafiki ni mfupi, haijalishi ni mrefu, haijalishi ana cheo, hana cheo. Sasa basi tukubaliane ya kwamba kosa likifanywa lishughulikiwe kwa mujibu wa sheria, sio kwa mujibu ya maelekezo. Sasa tumepewa maelekezo bana, sasa hivi tumepewa maelekezo bana. Jambo ambalo ningetamani sisi tutoke huko twende kwenye utendaji wa kazi tu ambao.